Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la tatu, na katika kipindi hiki pia tutaendelea na mada yetu ya 14 ambayo ni shairi. Kwa hiyo ni mwanafunzi wa darasa la tatu, kwa hiyo inawezekana unasikia sikia tu kuhusiana na shairi, kwa walau tutapata muda mfupi kabisa tunaanza, walau upate uelewa kidogo kuhusiana na shairi ni nini au shairi linakuwaje, na uanze kufanya vitu vipi ili uweze kuimba shairi. Katika utangulizi wetu utajifunza maana ya shairi kiufupi kabisa. Lakini kitu cha pili utajifunza kusoma na kuimba shairi la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki lazima uhakikishe unafahamu vitu viwili. Kitu cha kwanza, uweze kufahamu kiufupi kabisa kuhusiana na nini maana ya shairi, lakini kitu cha pili uweze kuimba au kulisoma shairi kwa kufuata utaratibu wake. Maswali ya kufikiri hapa: je, unaelewa nini kuhusiana au kuhusu dhana ya shairi? Je, unafahamu nini kuhusu mazingira? Kwa hiyo unajua nini kuhusiana na mazingira? Kwa sababu hata shairi ambalo tutalisoma linazungumzia mazingira. Tunaanza na shairi. Shairi ni utungo unaoweza kuimbwa au kughaniwa kwa kupanda na kushuka kwa sauti. Unaposema shairi ni utungo ambao unaweza ukaimbwa au ukaghaniwa au ukasomwa, kwa maana kama ukawa umeandikwa, kama ukiwa umeandikwa sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa njia ambazo shairi zinaweza kufanyaje, kama unaweza ukalisoma, unaweza ukaliimba au unaweza ukalighani hilo shairi lako. Lakini pia shairi hilo linakuwa na, tunapoimba au kusoma lazima tuhakikishe kunakuwa na kupanda na kushuka kwa sauti. Tusisome shairi kama tunavyosoma habari nyingine. Lazima tuone kama una namna fulani ya kupanda na kushuka. Mfano unasema karudi, karudi baba mmoja toka safari ya mbali, akatoka na kauli ili kumjulia hali. Kwa maana nimejaribu tu kutoa mfano hapa, lakini uone kwamba hata nilivyoanza kuimba hapa kuna utofauti, kuna kupanda na kushuka. Inawezekana labda kuna maneno sijayatamka vizuri, lakini pia lengo langu uone tu na kupanda na kushuka kwa sauti. Hii itakusaidia pia kujua namna ya kuimba shairi hata pale ambapo utakapokuwa unasoma. Jambo lingine ni kusoma shairi kuhusu utunzaji wa mazingira. Shairi huimbwa au kusomwa ili kufikisha ujumbe katika jamii. Kwa hiyo haya mashairi ambayo yapo yanazungumzia ujumbe. Kwa mfano shairi hili hapa ambalo tutakuja kulizungumza hapa, shairi la tuyatunze mazingira yetu. Shairi linaitwa tuyatunze mazingira yetu. Kwa hiyo hili ni shairi ambalo linafikisha ujumbe kukuasa wewe mwanafunzi wa darasa la tatu uweze kutunza mazingira. Wewe uwe sehemu ya kufanya mazingira yenye kuvutia, sio wewe unakuwa chanzo cha kuchafua mazingira. Basi hata wale ambao hawafahamu jinsi ya kutunza mazingira, wewe ubebe au uwe unachukua hiyo nafasi kuwaelimisha au kuwaelekeza umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo tunaona hapa shairi, na mimi shairi nitalisoma tu. Tukitunza mazingira faida tajipatia, tutaepuka madhara kama maradhi, tutapata afya bora, hewa safi na kwambia. Tuyatunze mazingira pia nayo yatutunze. Beti ya pili, miti hutusaidia kwa mbao, matunda pia, kivuli hutupatia na mvua kutuletea, mmomonyoko huzuia ardhi pate tutia, tuyatunze mazingira nayo yatutunze. Leo tutakusanyika mazingira kuyajua. Mama baba nawe kaa, ni vema mkasogea, nipate sikia kisha nanyi tachangia. Tuyatunze mazingira pia nayo yatutunze. Mazingira kuyatunza faida tumezijua, ovyo taka kuzitupa, acha acha na kwambia. Hili sio la mmoja, sote tuiweke nia. Tutunze mazingira, pata.
Nayo yatutunze. Kwa hapa tunajaribu kuona ujumbe ambao tunaopata kutokana na hili shairi kwamba inajaribu tu kuelekeza jinsi ya kutunza mazingira, kwamba mazingira si tu ya kumwachia mtu mmoja, kwamba mtu fulani au serikali basi walete gari au watu mpaka watweze nguvu basi ndio waweze kufanya usafi au kuto kutupa takataka ovyo. Hapana. Kutunza mazingira ni majukumu ya kila mmoja, hata wewe pia ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu ili yasituletee madhara yoyote, kwa sababu kwenye shairi hii tumeona kwamba tusipotunza haya mazingira basi kunaweza kukawa kuna mlipuko wa magonjwa. Zoezi letu, soma shairi kwa sauti, imba shairi hilo kishairi. Kwa maana hapa zoezi letu wewe hapa upaswi hata kuna liwe, endelea tu kufanyaje, kusoma tu lile shairi, kulirudia lile shairi au kuliimba lile shairi. Ni zoezi letu la kipindi hiki tu basi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.